Huyu kaka hapa njoo. Wewe mwenyewe njoo hapa. Moja, unaonewa kwenye kesi.
Kweli.
Kweli? Eh? Ni kweli. Na wewe ni mtu mkubwa. Maana yake unaweza kufanya mambo makubwa kwenye mafanikio katika maisha yako. Lakini kila kitu hakiendi sawa. Na unaona unakuwa ni mtu kama wa kukimbia kimbia na kuhamahama. Ni kweli? Eh? Kweli. Na kuna chuki za watu ambao unatafuta nao riziki.
Ya, kweli.
Waliona unaanza kuwa na mafanikio ya kasi.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo wakaona bora wakuwekee kesi. Sasa hivi una kesi?
Ndio.
Eh? Umeanza kuwa na kesi kuanzia
Huu ni mwaka wa tatu.
mwaka wa tatu. Kesi mahakamani kabisa.
Ndio. Mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu. Hii kesi inahusu nini?
Inahusiana na kampuni ambayo nilikuwa nafanyia kazi
Kampuni ulikuwa unafanyia kazi mwanzoni, nini katokea?
mwanzoni ya mwanzoni. Ya, kuna vitabu ambavyo kuna mtu tulikuwa tunashirikiana kwenye biashara. Sasa vitabu vya ofisi ya kwangu vilikutwa kwake, tulikuwa tunashirikiana katika biashara, kwa hiyo niliviacha pale. Baada ya kuviacha pale, sijui kilitokea nini, lakini polisi walienda pale kufanya inspection, wakakuta vile vitabu. Baadaye alipoulizwa akasema vitabu ni vya kwangu.
Kwao walikufunga.
Hapana, bali nienda kutoa maelezo polisi. Baada ya hapo tukawa tunaripoti polisi kama kawaida. Then nikatoa ripoti kwa mwenye kampuni yangu. Then ilichukua muda kama sikumbuki vizuri, maana ni muda mrefu. Lakini baada ya hapo kampuni ya kwetu, mwenye kampuni alikuja akafunga kampuni kwa ofisi ya Arusha. Kwa hiyo tulikuwa tumeresign, tulitoa barua ya kuresign.
Ndio.
Baada ya kuresign nilikaa muda kama miezi miwili, ndio tulikuwa tumeitwa tena kule polisi kwenda kuripoti. Ili kwenda kuripoti ndio tukachukuliwa tukapelekwa mahakama ya wilaya hapa Songea.
Ukapelekwa mahakama ya wilaya.
Mahakama ya wilaya, then iliwekwa masharti magumu sana ya msamaha. Kwa hiyo nilikuta naenda Kisoko, nikaa almost karibia wiki nzima. Na pia
Mimi naposema kwamba walikuweka ndani, walikuweka ndani
nilipelekwa magereza ya wiki moja,
magereza. Ulikaa wiki moja magereza.
kama sio moja mbili, ya muda huo. Baada ya kukaa magereza, then ni masharti ya msamaha yaliwekwa masharti magumu sana, lakini nashukuru Yesu ambaye yake iliingilia kati, nikawa nimetoka. Ya baada ya hapo ndo kesi ikaendelea up to now ni mwaka wa tatu
Mwaka wa tatu. Unapoteza hela
sana. Almost kama sasa hivi nimetumia kama milioni 2, 2 milioni mbili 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 ya hiyo milioni 2 hiyo kwa ajili ya kesi pamoja, tuseme milioni 2 na laki nane.
milioni 10, milioni 2 kwa ajili ya kesi. Milioni 2,800,000. Hii kesi inaenda kufutwa kwa jina la Yesu. Nasema inakwenda kufutwa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe utafute tu sadaka ya kumshukuru Yesu, na kama ulikuwa unatoa hela unaona usitoe tena, na usiogope. Maombi yanaweza kila kitu. Maombi yanaweza kila kitu.
Mpaka wamekuwekea vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo shida hii, lakini nilipima hospitali inaonekana sina.
Una vidonda vya tumbo? Sikiliza. Hiyo kesi nimeshaifuta kwenye nafsi yako, kwenye roho yako, kwenye mwili wako.
Amen.
Kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Na unaenda kwenye kesi lini? Kesho.
Kesho. Kesho.
Kesho.
Kesho.
Kesho ndo unaenda.
Kesho ndio.
Asimpe Yesu makofi na vigelegele. Una talent ya kufungua hata kampuni yako.
Amen.
Na uwe na vision hiyo.